Mimi nishakutana na by the way ilikuwa ni maandishi, sijui ni clip ambayo ilikuwa inaeleza kwamba Rapcha amesema hatoweza kuja kufanya ngoma na Disaster, labda afe, haitokuja kutokea. Ilikuwa ni kweli?
Nafikiri hapo sidhani kuna statement hapo sijawahi kuitoa katika hayo maelezo uliyoyatoa yote.
Ipi hapo ambayo hujawahi kuitoa?
Wacha tupate kinywaji kidogo.
Shushia maji ya Kilimanjaro kwanza, Rapcha.
By the way, kuna t-shirt za wanangu 99, sijui kama mmebahatika kuziona. Hii ni edition mpya ambayo
Haujaniagizia kaka?
Ndio story tunazipiga hapa sasa hivi.
niko nayo, yeah.
Yeah.
Wakati tunaendelea kupata maji tunaweza tukaendelea kuitazama.
Si ndio, wanangu 99.
Yeah,
Kwa
Tunaiona.
namhakikisha watu wenu wote wanaenda kuiona, yeah.
wanetu 99 hawa inabidi wafahamu kwenye hiyo statement ambayo nimeiongea, neno lipi ambalo Rapcha hakulisema? Kwa sababu mimi nimekuuliza hivyo, alipita Stamina hapo alipokaa, tukawa tunamuuliza the way ambavyo ilitokea kwenye remix ya Underrated.
Underrated remix. Yeah.
Akasema kwamba ilitokea tu wewe ukampigia ukamwambia, bwana brother, mimi nimeona kwamba sitoshiriki kwenye hii ngoma tena, kwa naomba unitoe. Na kwa maelekezo yake akasema kwamba naye ilikuja kujulikana labda baada ya uwepo wa Disaster kwenye ile ngoma. So mimi ikanifanya nikahisi labda ile statement ambayo niliambiwa kwamba Rapcha alisema hataweza kuja kufanya ngoma na Disaster labda afe, inawezekana ikawa kweli ulisi kabisa yo, humu pia brother mimi sitaki kuwepo kwa sababu ya hii.
Probably labda inawezekana hiyo ikawa ni sababu, lakini mimi siwezi kufanya kazi na kama artist, siwezi kufanya kazi na kila mtu tu. Siwezi kufanya kazi na mtu yoyote. Yani nina namna ambayo na select pia watu ambao nina vibe nao kuweza ku create music. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku ni feeling.
Vibe ile.
Yeah, ni kitu ambacho sio tu cha kwenda kutengeneza, yani ni kuna namna fulani. Ukiangalia kwa mfano kama mimi na Conboi tunavyo collaborate kwenye track, tunaweza tukakaa pia hata nje ya nani ya kuandika pale ngoma na kuna story tunaweza tukakaa tukapiga.
Kwa maana ya ushikaji unasema hivyo.
Kwa hiyo kuna namna, yani kuna namna hata kama mtu anaweza siwe mshikaji wangu, lakini kuna namna ambavyo kuna energy zinaweza zikawa zina link na tukaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana siwezi kufanya kazi na kila mtu.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hapo sasa, kwa maelezo yako haya ni kwamba sababu ilikuwa ni Stamina au sababu ilikuwa ni uwepo wa watu wengine kwenye ile ngoma?
Sababu ambapo labda kwenye katika specific track hiyo ya Stamina ni si track, mazingira ambayo ilikuwa presented kwangu mwanzoni haikuwa hivyo katika namna ambayo ilipokuwa inaenda kutoka. Ndo maana nikaona kwamba okay, kwa sababu hii track sio ya kwangu mimi, nimeshirikishwa na siwezi nikaanza kuleta maamuzi kwenye track ambayo sio ya kwangu.
Sure.
Kwa hiyo namna rahisi ni mimi kuachana na hiyo track iendelee, kwa sababu Stamina na appreciate sana kitu ambacho anakifanya na kitu ambacho amekifanya for the culture, yani katika muda wake wote ambao yupo, na naamini ni artist ambayo anytime tunapokaa studio tunaweza tukatengeneza track ambayo itakuwa ni noma sana. Kwa hiyo naamini kuna hiyo nafasi ya kufanya kazi nyingine.
Mimi namuelewa sana Rapcha, unajua. Yeah.
Kwa hiyo hamna noma katika kuacha ile iende. Yeah.
Mimi namuelewa Rapcha kwenye engo ya kwamba kuna mazingira ambayo alikuwa presented na Stamina. Baadaye akawa tofauti. Ni yapi pengine ambao unaweza kumrahisishia kwa yule ambaye anahisi hizo controversials zimetokea kwa sababu ya hiyo?
No, kuna vitu vingine vinabaki behind the scenes tu kwa sababu hivyo. Sio kila kitu ambacho tunaweza tukakiongelea, kwa sababu kama hapa tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviongelea. Kuna Dangerous Desire, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviongelea.
Si ndio? Tutafika hapo kwenye Dangerous Desire.
Yeah.
By the way, nilipenda ile sauti ya yule mtoto Aziza yule. Amni wawi.
Yeah.
Noma sana. Tumalize kwa kufunga hii issue ya Disaster hapa na watu wengine ambao umefanya nao kazi. Kuna feeling ambayo naipata ya tofauti when it comes kwenye mistari au kwenye hip hop song za siku hizi kwenye kuchanana. Ni kama siku hizi imekuwa ikihusisha feelings za ukweli kwamba namdisi huyu mwana ninamaanisha.
Sijajua katika watu gani ambao unaongelea exactly, kwa sababu pia na namna ya mimi aina ya mziki ambao ninasikiliza sana, inaweza isiwe rap isiwe katika nafasi kubwa katika mziki ambao ninausikiliza sana. Kwa hiyo sijajua specific unaongelea watu gani, lakini
Hapo niko naongelea mfano issue yako wewe na Disaster, kwa sababu inaonekana mimi kwa nilivyoona nilisikia tu ngoma huyu kamdisi huyu, huyu kamdisi huyu. Alafu imekuja imetokea kama serious kabisa hapo. Ilikuwa ni kwenye ngoma hizi hizi au kuna kingine ambacho kilikuwa behind?
once kama kuna kitu utatakiwa ukifahamu kuhusu hicho kitu, Unachotaka kujua utakifahamu tu, kuna siku utakifahamu. Kuna kauli moja niliwahi kuisema kwamba ukweli huwa unajulikana ni hata kama inapita muda gani. Yaani hata kama inaweza ika take time tu, lakini utakuja kujua mwisho wa siku wewe kila taarifa unayoitaka kuhusiana na hiyo unayotaka kuuliza, ambapo itakuwa right time. Ukweli wa kwanza sio paka vitu huwa vinajireveal kwamba nini na nini kilikuwa mwanzo mwisho na kila ambacho kiliendelea. Yeah.
Kwa kweli ni kwamba sio kwenye hizi ngoma, kuna ambacho kiko behind pia.
I don't know.
Anajua nani Rapcha?
Only God knows.
Lakini wewe na Disaster mnajua.
Only God knows.
Hiyo inabaki hivyo, sio?
Bana Rapcha tuko naye hapo washikaji zangu. Airtel pia tuko nao hapa. Inabidi tujiboost dakika 0 hapo tuje tuendelee kupiga story kadhaa hapa. Tusikize pia Dangerous Desire.
Dangerous Desire.
Ndio kali sana. Yule Aziza yule una namba yake tu link naye hapa.
Tutajua.
99.0 East Africa Radio.
East Africa Radio.